What a way to start the show. I'm proud to be a Kenyan. Na labda litakuwa swali la kwanza kumuuliza mgeni wetu ambaye yuko studioni iwapo kweli anajivunia kuwa Mkenya. Kipindi cha Kenya Leo ki hewani leo ikiwa ni siku maridadi amejalia Mwenyezi Mungu tarehe 16.
Sita leo tarehe 16, mwezi tumeugawanya katikati.
Unajua
Kwa hivyo tuko na siku zingine 15 au ni 16?
Ah, nani alikwambia? Wajua wanasema Januari ukifika tarehe 16 inaanza kujirudia rudia. Sasa kuanzia kesho ni tarehe 17, hiyo siku nyingine pia tarehe 17.
Wapi kuna tarehe? We.
Zinakwenda mbili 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 mbili.
Lakini tutamaliza mwendo, tutaumaliza kabisa kabisa.
Ah, tutamaliza. Tutamaliza. Bwana Steve Mbogo, vipi bwana?
Asante, niko salama, niko sambamba na twashukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio mgeni wetu leo.
Aha.
Karibu sana.
Wajua, zaidi ya vitu yote hamna kitu kizuri kama uwe buheri wenye afya.
Yes. Aha.
Very true.
As in health comes first.
Yes. Yes.
Yaani wewe ukiwa una afya, hayo mengine baada.
Yeah. Baadaye.
Baadaye.
So tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa sawa, watu wangu wako sawa na Wakenya wote ambao wako sawa.
Naam. Naam.
Wajua maisha ni kuvumilia na kujipanga.
Kweli tu.
So as much as mambo yako magumu nchi hii, tunashukuru Mungu tuko na afya, na tukiwa na hiyo uhai na afya tunajua kuna panaponia pana njia.
Okay. Aha.
Kabisa.
Yes.
Naam, bila shaka mimi ni mzima, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Zuli, nawe sijui uko vipi?
Sisikii vile nilivyokuwa nasikia wiki jana, wakati ambapo ulikuwa tunaanza kipindi chetu cha kwanza kabisa ndani ya kipindi cha Kenya Leo mwaka huu, na leo ni kipindi chetu cha pili ndani ya mwaka huu wa 2025.
Pole bana. Aha. Bila shaka.
Katika Kenya Leo tumebahatika kumpata Mheshimiwa Steve Mbogo. Mheshimiwa Steve Mbogo, ikiwa ndo mwanzo namsikiliza, bila shaka aliweza kupigania kiti cha eneo bunge la Starehe hapo awali, lakini akasema kwamba wananchi walikuwa wanahisi hawajakuwa tayari na uongozi wa Steve Mbogo. Kutoka hapo aka ni National Executive Committee member pia katika chama cha ODM katika uchaguzi uliopita, akawa katika chama cha Safina akiwa mojawapo ya watu ambao walikuwa katika mstari wa mbele kusukuma azma ya presidential candidate Jimmy Wanjigi.
Aha. Aha.
Sijui tunapogeuka 2025 atakuwa amegeuza upepo au bado yuko pale pale. Haya ndo maswala ambayo tutakuwa tunajadili, na yapo mengi, Dalmas, ambayo yanajiri hivi sasa. Nafikiri mwaka tumeuanza kwa kasi. Hii ni wiki ya pili nafikiri katika mwezi huu wa Januari, lakini already tumeona mengi mengi yamejiri.
Yes.
Mambo ya abductions bado yanaendelea. Tumeona mambo ya citizen arrest ile ambayo ilikuwa inasemekana jana, tuna Wiper Party leader Kalonzo Musyoka. Kumekuwa pia na swala zima la kwamba leo kulikuwa na vikao katika bunge la kitaifa wakipitisha wale mawaziri ambao rais aliweza kuwapitisha katika baraza lake la mawaziri, na leo ni rasmi ya kwamba wameidhinishwa na kamati ambayo inahusika na kuidhinisha wale ambao walikuwa wamefanyiwa vetting katika bunge la kitaifa. So hayo yote na mengine mengi pia na Dalmas, pia matamshi ya wanasiasa ambao tumeona yakitolewa kiholela holela yanatuweka wapi kama taifa?
Yes. Aha.
And no better person kuweza kuzungumza naye, mimi wanamuita the fearless Steve Mbogo. Anasema mimi siogopi, we are going to say it as it is, hakuna kuumauma maneno.
Aha. As it is. Na karibu niongezee kwamba ni miongoni mwa watu very influential hapa Nairobi.
Kidogo tu.
So karibu sana Mheshimiwa Steve Mbogo. Nafikiri tutaanzia hapo, sijui kwako Dalmas, kabla hatujamuuliza swali la kwanza. Unajua mara nyingi huwa wewe wenye kuuliza unaendeleaje na wewe Dalmas, ukoaje?
No, anauliza. No, no, mimi niko salama.
Uko salama?
Mwenyezi Mungu ni mkuu alivyosema Mheshimiwa Mbogo ni kwamba kuu zaidi ni kwamba tumevuka mwaka, hali zetu nzuri, wale ambao jamaa zetu, marafiki zetu, wale tunafanya nao kazi.
Naam. Naam.
Tunashukuru Mungu hatujaona lolote la kutushtua shtua na kidogo kuanza kutupatia majonzi, na tuwaomba kwamba iendelee namna hiyo, mambo yaendelee namna hiyo.
Naam. Na usingizi unapata saizi, manake Mwenyezi Mungu tulipovuka mwaka, Mheshimiwa Mbogo ulibarikiwa, so usingizi unapata.
Wewe ni nini wewe? Kwa hivyo Mheshimiwa Mbogo, asante kwa kunikumbusha. Baada ya kipindi Mheshimiwa Mbogo, diapers. Karibuni sana, karibu sana. Karibu sana msikilizaji ndani ya kipindi cha Kenya Leo. Una nafasi kuchangia mwaka umeanza vipi? Na by the way, kabla hata tusonge zaidi, Zuli na Mbogo, nakumbuka sepetuko ambayo niliweza kuifanya ya kwanza kabisa mwaka wa 2025 kama sijakosea.
Naam. Tano, naam.
Nilisikitika kwamba tumevuka mwaka with our bad manners.
Wajua, nilidhani kwamba labda tungejihoji ilivyo desturi. Mwaka unapotamatika kunakuwa na kule kujihoji, unasema wacha nijihoji kibinafsi, kuna tabia mbaya ambazo nilikuwa nazo mwaka uliopita, sitaki kuvuka nazo mwaka uliopita. Lakini wanasiasa wetu walivyo hawa kina Mbogo, wanaonekana kwamba kalenda ndio ilibadilika tu, Tabia ni zile zile, walivuka na tabia zizo hizo.
Lakini tabia ni zile zile. Talamu, tusaidie mahali pa kuandikia tafadhali. Naam.
Mbogo, do you think we learned anything in 2024 as a country, kabla hata tuanze kuzungumzia mambo mengine?
Wajua shida kubwa, mara mingi nafikiri hata wakati wa mwisho nilikuwa hapa nilikwambia shida kubwa inayotusumbua Wakenya ni ujuaji.
Naam.
Na mtu yoyote ambaye anahisi kama anajua ama ana ujuaji, hakuna wakati anajipea nafasi ama ile opportunity ya kulearn au kujifunza.
Naam. Naam.
Na nafikiri hiyo ndio shida kubwa ambayo inasumbua Wakenya wengi, wale walioko viongozini na hata Wakenya wa kawaida, hata raia. Kwa sababu Mkenya ni mtu, ni kazi ngumu sana kujaribu kumuelewesha Mkenya kitu chochote.
Naam.
Sababu kila Mkenya anajua. Na ndio maana unaona tunarudia makosa yale yale, tunafanya vitu the same way. Miaka nenda miaka rudi, hakuna improvement. Ni kwa sababu Kenyans are not ready to learn.
Especially politicians.
Yeah, sana sana, hata sana sana si politician peke yao. Ujue mara mingi mimi nasema makosa mingi ambayo tunatajia wanasiasa imesababishwa na hawa hawa raia.
Naam. Naam.
Kwa sababu hawa raia ndio wamewachagua wale wale wanasiasa.
Okay. Wanasiasa. Yeah.
Wakati wote unamuona mwanasiasa anasimama kwenye jukwaa na anamtukana mwanasiasa mwingine, mara mingi unaona watu wanapiga makofi. Wanapopiga makofi inamaanisha nini? Kuna wengi ambao wanafurahia utovu wa nidhamu kutoka kwa wanasiasa.
Okay.
Na ukiona mara mingi, angalia kwenye mitandao, messages ambazo zinauza sana Kenya hii ni messages ambazo ni negative.
Yeah.
Ukimpata mwanasiasa ameketi anaongea vitu ambazo zitasaidia nchi, hamna mtu anashughulika nayo. Lakini mwanasiasa akisimama kwenye jukwaa anaanza kuporomosha mwenzake, sasa pale ndio anaitwa ndume.
Yeah.
So the only advice kwa Wakenya, maisha ni kujifunza.
Okay.
There is no losing in life. You either win or you learn. Imefika mahali sasa lazima tuelewe na tujiulize maswali madogo madogo.
Okay.
What are we doing wrong? Ni kosa lipi tunafanya kama nchi? Ndio maana tunapata the same results. Kwa sababu result ni ile ile.
Okay.
Na ndio maana Dalmas anasema amesikitika sababu makosa ya last year bado tumeibeba this year.
Bado tunayarudia. Yeah.
Kwa hivyo ni tupunguze ujuaji.
Aha. Taarifa hii ya abductions labda tutaanzia hapo kwa sababu ni gumzo ambalo limeendelea kushika kasi kwelikweli nchini. Justin Muturi ambaye ni waziri wa utumishi wa umma, Sarungi mwanaharakati Tanzania, pamoja na wengine wengi tu hapa nchini. Tunapozungumza sasa NIS Tabani, kuna mashinikizo sasa ya kutaka Muturi kujiuzulu. Tuzungumzie swala hili la
Utekaji nyara na
abductions, utekaji nyara. Naam, unadhani Justin Muturi, waziri wa utumishi wa umma, ana haki na ana kila sababu ya kujitokeza takriban zaidi ya miezi 6 baada ya mwanawe kutekwa nyara na kuibua madai ambayo ameweza kuyaibua sasa hivi? Na unaamini kwamba kweli NIS inawezekana ndio inahusika katika masuala haya ya utekaji nyara, Mbogo?
I mean, wajua swali kama hiyo lazima tujiulize swali, tujiulize tukiwa on a very neutral platform.
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini kiongozi kama Justin Muturi sio mwenda wazimu, ni mwenye buheri wa afya na tunajua he is sane kwa chochote anachosema.
Yeah.
Kumbuka yeye anapoongea anaongea kama victim wa abduction.
Naam. Yes.
Wajua mtoto wako anapoabductiwa ni same kama wewe unaabductiwa. Lakini cha kusisitisha sana ni ya kwamba kitendo kile kilifanyika wakati yeye ndio Attorney General
Yes.
Aha.
wa nchi hii.
Aha.
Kumbuka the biggest organ ama ile kikao kikubwa ya security nchi hii ni ile inaitwa the National Security Committee.
Yes.
Katika National Security Committee panaketi watu wachache sana, na pale ndio the critical decisions za security ya nchi zinapoamuliwa.
Yes.
Aha.
Mojawapo wale watu ni rais, deputy president, mkubwa wa National Intelligence Services, mkubwa wa jeshi, mkubwa wa IG commissioner, yani mkubwa wa polisi, na mmojawapo ni Attorney General. Sasa jiulize kama mtu ambaye anaketi kwa security committee, mtoto wake anakuwa abducted Na anasema alijaribu kupigia maafisa kadha wa kadha na hakuna yule ambaye alikiri ama alikubali ya kwamba wana mwana wake. Kwanza wengi, anasema wengi walisema hawajui kuhusu swali hilo, lakini watachunguza. Na ikambidi amfuate mpaka rais, sababu alimtumia message kwenye simu yake ya rununu, lakini rais hakuwa ameisoma. Ikabidi amfuate mpaka Ikulu. Na alipokuwa na rais, rais alimpigia mkubwa wa NIS simu na yule mkubwa akakubali ya kwamba, akakiri kwamba kweli tuna mwana wa nani?
Wa Muturi.
Justin Muturi.
Naam.
Na akaamrishwa amrelease in the next one hour. So ukisikia message kama hiyo, kusema kweli, I think that is what happened, kwa sababu bado hatujamsikia pia director wa NIS akiongea yani maneno tofauti kupitia hiyo. Na zaidi ya yote, vile nimesema, kumbuka ya kwamba hii imetendeka wiki moja ama wiki na nusu baada ya Justin Muturi kuenda kwa mazishi ya mwana wa Lenny Kivuti, na alipokuwa pale alikuwa na barua ya rais, na wale wananchi wakasema hawataki kusomewa ile barua.
Usisome.
Kwa hivyo pia lazima uelewe jambo la tatu, pale pale Embu tulikuwa na kijana moja ambaye alikuwa anaitwa yule alikuwa abducted. Baadhi ya wale walikuwa wametekwa nyara wametoka pale pale area ya Embu. Kwa hivyo inaweza kuwa pia ni pressure kutoka kwa raia. Justin Muturi ni kiongozi wa DP. Ni kiongozi, ni cabinet secretary katika taifa la Kenya. Lakini sisi kama Wakenya tunacheza siasa ya ukabila. Wakati raia wanasikia wamefinyika na jambo, wao umgeukia viongozi wao. Yaweza kuwa pia labda ni pressure kutoka kwa raia. Au pia ndio nimesema tuwe neutral. Inaweza kuwa pia ni siasa. Wajua yule kwa sasa hivi ni waziri wa serikali. Na Justin Muturi ako very aware. Wajua mimi nikiangalia watu huwa nasikiza maneno wanayosema na vitendo wanayosema. Wakati alitoa taarifa hii, tuliona viongozi kama yule mheshimiwa moja kutoka Bonde la Ufa akadea na akasema, si wewe usipo resign
Mheshimiwa Osoro.
tutakuimpeach. Osoro amesema na yule dada Keitani pia akasema atakuimpeach. Lakini ukiangalia Muturi alivyojibu, akasema yeye hana muda ama nafasi ya kujibizana na viongozi ambao hawana experience. Na yule yoyote ambaye anafikiria hajui anachokifanya, basi he is very sorry. Kwa hivyo labda inaweza kuwa ni siasa. Muturi anajua lile jambo alilolifanya litawakasirisha watu wengi. Na mjue vizuri sana wakati watamuimpeach, yeye ametoka Mlima Kenya. So na ukiangalia Mlima Kenya leo hii, mtu ambaye ana nguvu kulingana na watu wanavyoongea kwenye ground ni mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Lakini Rigathi Gachagua sababu alikuwa impeached, yeye hawezi kufanya nini?
Kwa nini?
Kuvie. So huwezi jua, labda ni karata ya siasa.
Na jingine ambalo labda hujaongeza ni kwamba haya yamejiri muda mchache baada ya rais kukutana na Kiraitu Murungi. Kwa hivyo baadhi ya wadadisi wanahisi kwamba labda ni siasa za maeneo yale Kuhusiana na sijui azma sijui ya nani sijui kwa gavana sijui wapi na kadhalika, na inatupeleka katika swali la the timing.
Kupanga maeneo ya Mlima Kenya.
Miezi takriban saba.
Miezi 7 Actually, yeah.
So wanasema katika siasa, where there is smoke there is fire. Kwa hivyo mimi navyoangalia na navyojua na experience yangu ya siasa, wakati mwanasiasa yote anaongea kitu huwa imepangwa na ako na lengo na mahali anaelekea. Kwa hivyo inaweza kuwa ni siasa. Msisahau na watu wasisahau ya kwamba Justin Muturi in the last elections he was a presidential candidate. Pale ndio watu wanasahau. Anaweza kuwa anatengeneza mazingira yake na akawa yeye ndio the next probable kingpin kutoka Mount Kenya ambaye anataka kusimama kama president. Kwa hivyo ukiangalia alivyojibu yeye na confidence ya ile maneno alivyoyapanga na akasema, ni mtu anajua anachokifanya. Kwa hivyo tusiyachukulie lightly. Na zaidi ya hiyo yote pia sisi kama Wakenya tunajiuliza, ikiwa rais, ikiwa a cabinet secretary ambaye alikuwa former attorney general, mtoto wake anaweza chukuliwa namna hiyo na akakosa kujua, je, Mkenya raia kama mimi na wewe ambaye hana namba ya rais ama hawezi kumpata rais kule Ikulu.
ambaye hana namba rais, hajui direction ya kwenda Ikulu kabisa.
Kwa hivyo it is not something ya kuchukuliwa kwa uwepesi. Na mimi mara kwa mara nasema naomba Tabia hiyo ya abduction iishe.
Aha. Wakati unasema tabia hiyo ya abduction iishe, tusikilize sauti hapa kidogo.
One of the indication that I got was I was asked whether I have a husband. So I immediately knew that there was something that relating to my husband that they suddenly are interested. The other question that I got was, what do I do exactly? But every time I wouldn't answer, I would tell them that when you abducted me, what information did you have about me? And they really didn't like the word abduct. So they kept telling me, we did not abduct you. And I said, what you're doing is abduction.
Sasa Zuli na Mbogo, tabia hii yetu ya utekaji nyara tumeiweza kuipanua zaidi na kuifikisha katika hadhi sasa ya kimataifa. Kizza Besigye.
Kizza Besigye alikuwa hapa na ni juzi tu tumeona dada yetu kutoka nchini Tanzania pia akiwa hapa, na labda tunaweza kusema, Mheshimiwa Mbogo pamoja na Dalmas, ya kwamba Kenya is no longer a safe haven. Can we say that, Mheshimiwa Mbogo?
Kusema kweli mahali imefikia, ukisoma zile international media ama news za dunia, wanaita Kenya the abduction capital of Africa, ambaye ni jina mbaya sana. Wajua kitu ambaye viongozi wanasahau ni ya kwamba tunaishi katika the information era. Na katika information era, kitu chochote tunachofanya, baada ya dakika 5 dunia mzima imeshajua. Sasa leo hii tumefanya abductions, imefikia sasa ni viongozi ama watu wanaopinga serikali za kwao pia wakiwa hapa hawako salama, which is a very bad picture.
hawako salama,
Na inafaa viongozi ama serikali ya leo ijue ya kwamba whatever they are doing inapatia nchi yetu jina mbaya zaidi kuliko ile mnasema Gen Z wanapatia nchi jina mbaya kwa kutukana viongozi. Kwa sababu nchi yoyote, tukiongea mambo ya investors kuja katika nchi, wanatafuta kitu inaitwa political stability na safety, not only of their money but themselves. Lakini nchi ambaye inakuwa advertise ya kwamba ndio abduction capital, inamaanisha very soon tutaona moja moja hata investors na wageni wetu wataogopa kuja.
Inaumiza biashara pia.
Kabisa, inatumiza sisi kama biashara na Wakenya kama sisi. Wakati investor anakuja kuinvest hapa, hafaidiki yeye peke yake. Serikali inafaidika through ushuru, wafanyikazi, Wakenya wanafaidika through makazi. Leo tunapoongea tunasikia zaidi ya kampuni 250 zimefunga virago na vimeondoka. Investor companies. Sasa niambie, tabia hii ikirudiwa tena, wangapi wengine wataenda?
Itaumiza uchumi.
Kwa hivyo ni muhimu sasa waamke darasani. Wajue ya kwamba generation ambaye serikali ina deal nayo sio generation ambaye inaamini kutishwa. Ndugu yangu, kumbuka saizi tumeevolve kutoka the third industrial revolution, tumeingia ile inaitwa fourth industrial revolution.
Ambayo inahusu nini, the fourth industrial?
Artificial intelligence.
Artificial intelligence, AI. Na ndio hii ambayo tumeona hapa Mheshimiwa Steve Mbogo wakiweka viongozi kwenye majeneza na manini.
Kwenye masanduku Exactly. Kufanya kitendo kama kile si kizuri. Lakini lazima mjue watu wana njia tofauti ya kuexpress anger. So kwa swali la kwanza serikali inafaa jiulize ni kwa nini watoto hawa wamefikia hiyo lengo ya kufanya kitu kama hicho ambaye si sawa. Na ya pili, serikali ijue ya kwamba kusema kuwa abduct na kuwatisha, hii ni generation ambaye ukisema ukweli they have nothing to lose.
Okay. By saying ya kwamba they have nothing to lose, unamaanisha nini, Mheshimiwa Steve Mbogo?
Of today.
Especially tuliona paka wazazi wakienda wakilia mahakamani. So means they have something to lose.
Nani wana lose zaidi ni wazazi wao, sio wale wale. Kwa sababu angalia, yule ambaye anaambiwa asifanye kitendo hicho, hata akiachiliwa kesho anarudia lile lile kosa. Na si kupenda kwao. Nimesema vijana, changamoto kubwa iliyo katika society hii, vijana wanakosa vitu viwili ambayo ni vitu muhimu sana katika kuendeleza maisha ya vijana na future ya nchi. Ya kwanza ni direction. The youth hawana direction of life. Na ya pili ni ile inaitwa a sense of belonging. Vijana they belong nowhere economically. Hautawaona kwenye vikao za kibiashara, hautawaona ati wao ndo wana own biashara za nchi hii. Ya pili, they belong nowhere socially. Na ya tatu, they belong nowhere politically. Wametengwa. Sasa wajua, mara mingi vijana wangependa kupeleka zile grievances zao ama mawaidha yao katika mfano kwa siasa. Nchi hii siasa ndio hutengeneza viongozi na viongozi ndio wanatengeneza policies. Kwa hivyo politics is very important for the future ya nchi hii.
Very true.
Lakini vijana leo wakitaka kupeleka miswada katika chama, watapeleka kwa chama gani? Chama zote ni za wazee.
Kuna platform gani ya kusikiliza vijana about their cries, yale mambo wanayoongea? Na ndio unaona kuna very big disconnect kati ya serikali na the youth of Kenya. Kwa sababu serikali haijachukua muda kuwaelewa hawa watoto Shida yao ni nini.
Wanataka nini?
Ndio maana unaona hii imekuwa ni mzunguko, ni mviringo.
Walisema, Mheshimiwa Steve Mbogo, na nafikiri ulisikia kauli ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akisema ya kwamba okay, labda hayo ya abductions tutaweka kando, lakini kile ambacho tutafanya, we are going to follow the rule of law, ya kwamba ikiwa itapatikana ni Dalmas amechora zile cartoons ama caricature, vibonzo, achukuliwe hatua, apelekwe mahakamani na achukuliwe hatua.
Vibonzo,
Is this the way to go, Mheshimiwa Steve Mbogo?
Ya, wajua uzuri ya Kenya, Kenya ni nchi ambayo inaongozwa na what we call the rule of law. Tuna sheria, tena tuna sheria mzuri sana ambayo tulitunga na tukatengeneza in the year 2010 ambayo ina protect raia na ina protect nchi na nidhamu na kila kitu. Na sheria inasema vizuri sana kama mtu amekosea, hizo bills zinakuwa amended kila siku parliament na ni sheria. Kama mtu ametukanana, amekosea katika maongezi, iwe ni video, audio, visual, ameandika, serikali ama yule ambaye ana complain ana hiari ya kuripoti kwa police station na huyu akapelekwa kotini na akachukuliwa mashtaka ambaye ndiyo sheria. Lakini si kusema eti utamuabduct. Tukiangalia leo mambo ya abduction, unaangalia sasa imefika mahali Wakenya wanaanza kupractice what we call self preservation. Juzi hapa Nakuru tuliona polisi walipokwenda kumkamata kijana, watu wanasema huyu hamchukui.
Very true. Wakenya
Juzi tunaona wakati huyo mama wa Tanzania alikuwa anakuwa abducted, kuna mpaka dereva wa matatu walikuwa wanazuilia ile gari.
Basi ilizuia.
Na wajua inaendelea kila siku. Kwa news juzi tuliona kuna yule mwanaharakati mmoja anaitwa Buka ambaye anasema walikuja kwake, waliingia kwake saa 9 usiku.
Yeah, bahati nzuri alikuwa armed.
Na walikuwa wanataka kumabduct, lakini yeye ni civilian ambaye ako armed, akajiokoa kwa kupiga marisasi. Kwa hivyo hatutaki hiyo kidonda iendelee kuweka sumu because it gets, wanasema growth is a gradual process. Na tukiendelea hivi sasa utovu wa nidhamu utaendelea zaidi. Na inafaa ianze na viongozi. Nimesema mara kwa mara, tukiwa na viongozi ambao hawafuati sheria, the top leadership or leaders kwa nchi, if they don't follow the rule of law, utamtarajia vipi raia afollow rule of law?
By saying that, Mheshimiwa Steve Mbogo, unamaanisha kwamba the top leadership of this country ambayo ilikuwa kwenye gazeti la kwanza leo wa gazeti la The Standard, na wamesema ya kwamba where the buck stops, it stops with the president.
Of course.
That is the top leadership ya hii taifa, Dalmas. Kwa hivyo ukisema ya kwamba top leadership haifuati sheria, unamaanisha kwamba rais mwenyewe anaongoza katika huu msafara.
Na Bwana Mbogo, kabla ujibu swali lilo hilo, nafurahi kwamba Zulu umeweza kuibua swala hilo na ndilo hasa nilitaka kuweza kuliibua. Justin Muturi amejaribu kutuelekeza kwa sababu tumekuwa tuna maswali mengi. Unasikia hawa wanasema ni Gachagua, Gachagua nao wanasema hapana ni serikali, wengine wanasema hapana ni vijana wenyewe wanajiteka nyara eti kutafuta sijui ufadhili.
Ni kina nani hawa?
Wakati waziri wa haiba ya Justin Muturi anakuja anasema "Ah, ah, ni hapa tufuate fuata tu, fuata nyayo hapa."
Kwenye serikali ambayo anaifanyia kazi.
Unadhani kwamba finally tunaweza tukasema tumemkamata, tuko na yule ambaye ndo anafanya haya mambo na tumtaje bila kumwogopa? Can we rely on Justin Muturi that much?
I mean, I mean, wajua wanasema lisemalo lipo na kama halipo lafanya nini?
Liko njiani
laja. Sisi kama Wakenya ambao tuko katika upande huu ambao tuko ndani ya serikali, hatujasikia message hiyo kama iwe ati ni message ya kwanza. Tunakumbuka vizuri sana wakati vijana walishambulia parliament, tulimuona deputy president akiwa Mombasa akinyoosha kidole chake cha lawama kule kule katika ofisi ya National Intelligence Service. Jana tena tumesikia Muturi ananyoosha kidole chake pale pale. Lakini hatujamsikia director wa NIS akijitokeza na kujielezea. Kwa hivyo kwa Wakenya wengi tunavyosikia mitandaoni, tunavyosikia kule mitaani, tunapoongea na watu, watu wameanza kuwa na shauku na kitengo hichi cha serikali ya kwamba itakuwa vipi intelligence body ambayo ndio ya kutusaidia na kutuprotect sasa ndio inabeba watu. Wanielewa? Kwa hivyo mimi nikiwa hapa siwezi kuambia niko 100% sure ama niko sure ni yule director wa NIS ambaye yuko responsible. Lakini kulingana na messages zinavyoongelelewa na hao viongozi ambao wameongea, remember wa kwanza kusema hivyo alikuwa deputy president.
Wa pili amesema hivyo ni former attorney general.
Waziri.
Wacha ati saizi ni waziri,
Ni former attorney general, mwanasheria mkuu.
Mwanasheria mkuu. Na huyu ni mtu ambaye alikuwa magistrate, alikuwa judge, ana experience sana ya mambo ya sheria. Kwa hivyo sidhani ni wazimu akisema mambo kama yale. Kwa hivyo sisi tunataka pia tujue kweli kama ni pale na kama pale ndio shida, rais afanye the needful.
Na nikiunganisha tu na swali ambalo alikuwa ameanza kuuliza, where the buck stops. Rais William Ruto alishangaza watu sana si kitambo sana, wakati naye vile vile alijiunga na Wakenya kukashifu wale ambao
Wana abduct watu,
akisema kwamba serikali haitaruhusu na hatua kali zitaweza kuchukuliwa. Siku kadhaa baadaye, mmoja wa waathiriwa wa abductions anajitokeza na kusema kwamba huyu bingwa ndo alinisaidia bwana, bure mtoto wangu mimi sijui nini kingemfanyikia. Should we trust the president wakati anakuja anatuambia kwamba hajui chochote kuhusu abductions, hajui barabara gani inatoka wapi ikienda wapi na kadhalika, kwa kutumia mfano wa kisa hiki cha Leslie Muturi?
Wajua ukweli ya maneno, kiongozi na president wa nchi ndio the senior most leader katika nchi na kiongozi wa serikali ndio wakati wote anabeba mzigo wote wa ile serikali, iwe nzuri iwe mbaya iwe nini. Na ndio maana Solomon anasema katika gazeti ilikuwa imeandikwa "the buck stops with the president". Na ndio maana ni muhimu rais wakati wote anaona kuna dosari, ana uhuru, kuna dosari katika kitengo fulani ama viongozi fulani, it is his responsibility kuhakikisha kama kuna mbaya anatolewa na kunawekwa mtu mwingine, la sivyo lawama yote itaenda kwake. Na tunaangalia hata vile Wakenya wanavyoongea leo hii, watu wameongea, inasemekana ni ofisi, Muturi anasema ni ofisi ya NIS ambayo ilikuwa in charge, lakini Wakenya wanasema vipi? Wanasema hapana, ni serikali ya President William Samoei Ruto. Lawama yote inarudi kwa rais. Kwa hivyo ni jukumu la rais kujua ya kwamba kama hakukuwa aware ya mambo haya, inafaa ichunguzwe na ajue ni nani, na kama alikuwa aware, wajua kuna wakati mmoja rais aliongea na akasema mambo ya abduction tutakomesha. Hiyo message Wakenya hawakuelewa vizuri, hata mimi sikuelewa vizuri. So kukomesha, sijui kama ilimaanisha ni wao walikuwa wanafanya watawacha ama watakomesha wale ambao walikuwa wanafanya.
Alafu watawacha.
Walielewa?
Haikueleweka vizuri, okay.
Na mambo haya yakizidi kutendeka, sisi kama Wakenya wakati wote tutazidi kumlaumu nani? Rais.
Rais.
Rais ndio baba wa nyumba, ni kama nyumba. Nyumba ikiwa na makosa na madosari, lawama yote inaenda kwa baba.
Kwa baba, very true.
Wajua katika taifa lolote lile, Zuli na Steve Mbogo mheshimiwa, katika taifa lolote lile NIS inakuwa ni kama ni ofisi ambayo ni sacred kwa sababu ya shughuli zake, maafisa wake jinsi wanavyojiendesha na kadhalika.
Ndo statement ambayo aliandika jana Dennis Itumbi katika ukurasa wake wa Facebook, sijui kama uliona, Mheshimiwa Mbogo pamoja na Dalmas, kuhusiana na haiba na hadhi National Intelligence Service.
Ya ofisi Sasa inamaanisha nini wakati ofisi kama hii, na ulivyosema, si kitambo sana tulimwona Rigathi Gachagua akiwa naibu wa rais akirusha kule lawama zile, kumaanisha kwamba alipaka tope ofisi ambayo kidogo inahitajika kuwa na kiwango fulani cha uadilifu katika taifa lolote lile. Sasa hivi tena tunaona bado kidole cha lawama kinanyoshewa ofisi hiyo ya NIS, na tunaelewa majukumu ya kiujasusi ambayo ofisi hiyo inafanya. Unadhani hili linamaanisha nini kwa ofisi kama hiyo?
Wajua, tukisema ukweli, ofisi ya National Intelligence Service, nafikiri ndio kitengo kubwa ya serikali ambaye key role yake ni kuchunga serikali of the day. Na sio hii serikali peke yake, tumekuwa na viongozi wengi sana wa NIS. Sisi ambao tumebalehe balehe na tumekula chumvi, tunakumbuka hata wakati wa Moi, wakati ule haungewahi kujua nani anafanya kazi katika National Intelligence Service. Kulikuwa na viongozi tukianzia kawambia wakati wa kina Kanyotu, sijui mwingine alikuwa Boy Night, kuna wakati wa kina Gichangi. Wale ni watu hata haungewahi waona mahali kwa media hata wakiongea. Kazi yao ni ujasusi. Lakini leo umeona ya kwamba tuko katika karne ama system ambayo ni ya intelligence inajulikana na kila mtu. Kwa hivyo mimi kama Mbogo, kulingana vile naelewa the intelligence service ni kitengo ambayo inafaa iwe ya siri sana, ya siri sana. Na vile nimesema, wajua hakuna vile viongozi wa kiwango kile, a deputy president na attorney general wanaweza nyoosha Kidole bure.
Okay.
Yes.
All right.
Tuelekee mapumzikoni, kisha tutakuwa tunarejea kuzungumzia masuala mengi tu. Zuli, marafiki zako kina Oscar Sudi nao wanarusha cheche kule.
Tunafikiri tukirudi tutakuwa tunazungumza hayo na pia vile vile kabla ya kufunika mjadala huo wa NSA, I mean, National Intelligence Service, pia kutakuwa na swali alafu tutakuja kuzungumzia matamshi ambayo yamekuwa yakitolewa na wanasiasa baada ya kwenda madukani.
Bila shaka. Bila shaka asante kwa kusikiliza. Usisahau baadaye vile vile utakuwa unashirikishwa 0719012700, 0719012700, mitandao mbalimbali ya kijamii tupo live pale Facebook, tutafute TikTok, kila mahali Radio Maisha, na bila shaka mambo mazuri tu. Mimi naitwa Dalmas Sakali.
Naitwa Solomon Zuli na ndani ya studio zetu jioni ya leo tuko naye Honorable Steve Mbogo kuweza kujadili mengi kuhusiana na siasa zilivyo katika taifa letu la Kenya.
Kwa miaka mingi Wakenya wamekuwa wakitafuta uongozi utakaoleta sura mpya nchini, sura ya mwanzo mpya, sura ya maendeleo, uwajibikaji na uwazi. Cha kusikitisha ni kufikia sasa ahadi waliopewa Wakenya imekuwa kelele za chura, viongozi kutumia mamlaka visivyo bila kuwajibika, ufisadi na ubaguzi wa kikabila kukithiri nchini. Je, wewe Mkenya una haki? Hii ni Kenya Leo.
Bila shaka Kenya Leo ni kipindi chako cha kila siku ya Alhamisi kuanzia mwendo wa saa 1 baada ya taarifa zetu za upeo wa Radio Maisha, na tunazungumzia masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamefanyika katika kipindi cha juma moja ambalo linakuwa limetangulia kabla ya Alhamisi yenyewe. Karibu sana kokote kule uliko. Bila shaka mie ni Dalmas Sakali.
Mimi naitwa Solomon Zuli na of course ndani ya studio zetu jioni ya leo tuko naye Mheshimiwa Steve Mbogo ambaye kama tulivyokueleza he's a politician, amekuwa hapo, amepigania kiti, amekuwa kwa National Executive Council ya chama cha ODM na vile vile pia amekuwa katika mstari wa mbele kumuunga mkono Jimmy Wanjigi katika azma yake kwenye uchaguzi uliopita. Kabla ya kuzamia ama kumalizana na hili swala zima la mambo ya abductions, Mheshimiwa Steve Mbogo, nafikiri kuna swali moja ambalo lazima tuulizane. Sipendi kuuliza kwa sababu Noordin Yusuf Haji by the way was my former boss, eh? Kwa hivyo
Wapi?
Director General wa National Intelligence Service.
ODPP?
Usijali Dalmas.
Mahali.
Na nafikiri swala ambalo Wakenya wanajiuliza ni kwamba nani ata oversee the National Intelligence Service, kwa sababu ilivyo ni kana kwamba wana operate kivyao. Kwa hivyo nani ata oversee the National Intelligence Service? Ndio ikiwa kama kuna maswali ya kuulizwa, tunajua ya kwamba kwa mfano kama ni idara ya National Police Service itakuwa tunaenda kwa IPOA, watakuja kuulizwa maswali. Kama itakuwa ni mambo ya executive, tutaenda kwa legislature, watakuja kuuliza the executive maswali. Who is overseeing the National Intelligence Service, Mheshimiwa Steve Mbogo?
Na hapo ndio nasema imekuwa ni changamoto sababu tunavyoielewa na tunavyoijua kitengo cha the National Intelligence Service, nimesema it is the most secretive na the biggest organ katika kutunza nchi na serikali of the day.
No. Okay.
Wale huwa hawabagui, wanasema aliyemwoa mama ni baba. Leo Solomon Zuli, ukiwa wewe ndio rais, kazi ya NSIS ni kukuchunga na serikali yako, kwa sababu wewe ndio kiongozi wa serikali of the day.
Kuimba nyimbo yangu. Okay.
Lakini tunapopata shamra shamra ama hitilafu kama hii maneno ambayo inatokea sasa hivi kulingana na yale yalisemwa na deputy president na haya mambo ambayo yamesemwa na Muturi, inatuuliza maswali mingi kama vile unavyouliza. Sasa ikiwa NIS, viongozi katika intelligence service kuna maswala yanaibuka, maswali kama haya ya kwamba inakuwa directly ya kwamba wanahusika katika mambo kama ya abduction. Ni nani ambaye ata oversee? Na hapo sasa ndo tunasema tunarudisha mchezo kwa wabunge, kwa sababu inabidi sasa either wabunge wa debate vile tutatunga sheria, kama kutakuwa na Ombudsman Commission ambaye itakuwa na oversee NIS, ijadiliwe kama inawezekana. Lakini kwa sasa hivi tunajua ya kwamba anayekuwa na ile nguvu ya kumweka na kumwondoa director wa intelligence service ni rais.
Naam.
Kwa hivyo yeye wakati huu the buck stops with him. Afanye uchunguzi yake, akiona kuna makosa ilifanyika, basi Maybe anaweza propose kumbadilisha yule director. Na akiona kama labda makosa iko, wajua tumesema hatuko sure kulingana na maneno ambayo Muturi alisema na yale Gachagua alisema. Kwa hivyo uchunguzi ufanyike, ukweli ikipatikana, rais ana fursa ya kujiredeem, kwa sababu nimesema wakati wote ikiwa makosa itatoka katika kitengo cha polisi, kitengo, wakumbuka wakati wa Gen Z, sio Rais Ruto ambaye alitoka akafyatua risasi mfano ikaumiza mtoto wakati ya maandamano. Sio Rais Ruto ambaye alipiga tear gas ama ile maji ya kuwasha kwa wanaharakati. Lakini Wakenya wote walimwekea kidole cha lawama nani? Rais.
Rais, naam.
Kwa hivyo hata sasa hivi watu wanapo discuss na wanaweka lawama kwa kitengo cha intelligence service, mwishowe lawama yote inaenda kwa nani?
Kwa
rais. Kwa hivyo ni wajibu wake. Ikibidi akae na wabunge wake, akae na wanasheria, akae na the other factions of government to find a way on how to deal with this issue. The buck stops with the president.
Aha. Na wakati tunazungumzia hayo, wana Kenya Kwanza wanarudia makosa ambayo wamekuwa wakiyarudia. Wakumbuka wakati wa maandamano yale ya Gen Z, wakati kulitokea maandamano, maswala yakaibuliwa, wa kujipiga kifua waliendelea kujipiga kifua tu. Hawakuelewa kwamba these young men and women are meaning business wakati wanaandamana, na mpaka wakati waliingia bungeni ndio reality ikaanza kuonekana, ala, kwani walikuwa serious?
You know?
Tunaona sasa hivi Oscar Sudi bado ni Oscar Sudi tu. Farah Maalim bado ni Farah Maalim. Na wengine wengi matamshi wanayoyatoa, umesikia sasa wanasema kwamba kura zisipotosha wataongezea kura.
Wataongeza Maneno ya mbunge wa Kapseret Oscar Sudi.
Are we beating drums of war?
Yeah. Na vile vile pia tumesikia maneno ya mbunge wa Tiaty Dalmas pamoja na Mheshimiwa Steve Mbogo ya kwamba natoka
Kamket.
Wana manufacture.
kwa Kamket, ya kwamba nimetoka katika eneo bunge ambalo tumemanufacture uongozi for 24 good years. Tumesikia maneno pia ya CS wa mining, your good friend Mheshimiwa Mbogo, Hassan Ali Joho, ya kwamba jamani, kama nyinyi mnajua mbaya, sisi tunajua mbaya zaidi. Na maneno yamekuwa mengi sana. Are we beating the drums of war kama anavyouliza Dalmas Mheshimiwa Steve Mbogo?
Unajua kitu ya kwanza inafaa ujiulize, wale ambao wanaongea ni watu ambao wako ndani ya serikali. Na kama uko ndani ya serikali na una uhakika ya kwamba utashinda uchaguzi ujayo, sidhani kuna mtu yoyote mwenye akili timamu anaweza simama na ajipige kifua. Kwa hivyo inatuambia nini? Those are kicks of a dying horse. Viongozi wengi katika serikali ya Kenya Kwanza wametuonesha ya kwamba wako terrified na wameingiwa na uoga. Na ndio maana wanacheza ile inaitwa reverse psychology katika siasa. Wajua mojawapo wa njia ya kushinda kura za kisiasa ni kuhakikisha unawadiscourage wapinzani wako wasiende kupiga nini? Kura. Wajua kila siku nikifungua redio na naona wanasema hata mfanye nini hamwezi tutoa, hata mfanye nini, mwishowe watu wana lose hope. Wanielewa? Kwa hivyo hii ni mchezo wa kisiasa, lakini ndani yao wajua nasema hivyo kulingana na unasikia depth ya maneno wanayotoa. Leo ni kitu cha kuhuzunisha sana, wampata kiongozi ambaye ni kiongozi amebalee sana, is a former speaker, ni kiongozi katika North Eastern, ni kiongozi wa Kiislamu Farah Maalim, Anasimama na anatukana mama zetu bila kujificha.
Anatukania mama zetu kabisa.
Na usisahau Farah Maalim aliingia na kiti cha Wiper ambaye iko katika upinzani katika kile kitengo cha Azimio. So that tells you, number one, a majority of them are being used na wakubwa wa serikali kupiga ile kifua. Lakini inapigwa kifua sababu wanauoga. It is only mtu ambaye ana wasiwasi ndio, ni kama wewe kwa mfano. Leo mkutane na mtu ambaye ni mdogo kwako, anakuambia wewe, mimi nitakupiga wewe, nina nguvu kushinda. Ukiwa mtu mwenye akili timamu hata huwezi jibizana naye kwa sababu unajua huyu kwa kweli nitamchapa, nitamuumiza. Lakini hawa wanatutia uoga. Na nimekuambia njia wapo moja ya kushinda kisiasa ama hata kibiashara ni kutisha mwenzako ya kwamba iwe nini iwe nini, mimi bado nitafanya nini, nitashinda.
Na nikuulize swali ambalo Zuli hupenda sana kuuliza. Nini huwafanyikia nyinyi wanasiasa? Kwa sababu sasa hivi tunapomwona Hassan Joho akizungumza
Mpaka unashangaa. Na si yeye peke yake.
Unapomwona Junet Mohamed ambaye hayupo ndani ya serikali, by the way.
leo alikuwa katika bunge la kitaifa anashinikiza kwamba Justin Muturi, if you're not going to, ama Utaenda against the government ambayo imekupatia kazi, the best thing is to resign. The same Junet Mohamed, Mheshimiwa Steve Mbogo.
Inanikumbusha, kabla ya muulize Junet Mohamed, wakumbuka hafla moja ya kule Mombasa Makilifi, kama sijakosea Kilifi, mpaka Junet anasema mdomo ni wangu bwana. Naweza nikasema kila nataka, si kila mtu kuna mdomo na mdomo wako.
Labda hata hatujui, manake tunavyoangalia hii serikali ni broad base, zinaendelea kubadilishwa na kuundwa na kufanyiwa ukarabati kila siku. Labda Mheshimiwa Steve Mbogo, rais akimsikia na yeye amuingize katika baraza la mawaziri, tutashangaa pia huyu ni ule Mbogo mmoja aliyekuwa akisema hapa kwenye Kenya Leo.
Tutashangaa pia. Na ataanza na sisi watu wa Kenya Leo. Anasema, nyinyi wa Kenya Leo.
Ni nini kinawatokea Dalmas? Nataka kujua ya kwamba leo ama niko na hamnaga msimamo kama wanasiasa, Mheshimiwa Mbogo.
Wajua kitu moja inafaa uelewe ni tunaanza na mimi nasema uongozi inadefiniwa na kitu inaitwa purpose. Kuna kitu moja hatujiulizi sisi wa Kenya. Viongozi wengi ambao wanaingia katika siasa, purpose yao kuingia kwa siasa ni nini? Nitakuambia leo hii Kenya hii asilimia 98% ya viongozi wengi, 95 to 98% ya viongozi wengi katika vitengo vyote, iwe MPs, governors, senators, wanaingia katika siasa kama career. Yani wameenda pale sababu ya maslahi. Na wakati wowote umeingia siasa sababu ya maslahi, ujue kichwa chako kina bei. Na wanasema Waswahili ama wahenga wanasema hauwezi kuitapikia ile sahani ambayo inafanya nini?
Inakulisha.
Inakulisha.
Naam.
Sasa wengi ambao wameingia katika siasa sababu ya maslahi, inabidi watoe the line. Na ndio unaona Rais Ruto ni mwerevu sana na ameelewa wanasiasa wengi wa Kenya ni watu ambao wako pale sababu ya maslahi. Na ndio unaona leo amewachukua wapinzani wake wote na amewaingiza katika nini? Serikali. Sasa leo hata si wale viongozi wa Kenya Kwanza ambao walipigania serikali ambao wanatetea serikali. Ni wale ambao walikuwa wanapinga leo hii ndio wanatetea nini?
Ndio wanatetea Serikali.
Serikali.
Naam.
Lakini ukiangalia vizuri si eti kwa sababu kuna policies wameleta ambaye mambo imekuwa ni afadhali. Hapana, ni kwa sababu yule ambaye ni kiongozi alikuwa pande hile ambaye alikuwa ananipinga nimemweka kwa serikali na anapata chochote alikuwa anataka na maslahi yake imeangaliwa, atanitetea. Kwa hivyo it begins with purpose. Tunapea the wrong people the right jobs. Wajua, ukiangalia history ya leadership ama leadership inavyopaswa kuwa, kiongozi anafaa aingie kwa siasa for service to the people, not for his own personal interest. Na shida inaanzia hapo, watu wanaingia kama career, ni maslahi.
Sasa Zuli, wanavyozungumza kabla ya kuingia huwa wanazungumza vizuri, anavyozungumza Wakishaingia
Mheshimiwa Steve Mbogo. Akishaingia, lakini nimependa kauli.
Lakini mara mingi nimekuambia Tunafanya kosa moja.
Yes.
Hatutaki kuwaangalia viongozi wengi kabla hawajaingia kwa siasa. Angalia watu wamejiestablish kwa njia gani. Yaani wewe mtu ambaye hajawahi hatauza mayai, hajui kutengeneza any kind of a system, ati leo anakuambia atakuja badilisha maisha yako. Yeye mwenyewe hajawahi badilisha maisha yake ama ya watu wengine nyuma yake. Atakuja kudanganya vipi ya kwamba ana idea?
Atabadilisha maisha yako.
Wajua siasa na viongozi is about kitu inaitwa meritocracy. Mfano Solomon Zuli anajua na wewe Dalmas mwajua sana mambo ya media na jinsi mnavyoongea kwa watu. Ndio maana leo saizi tunavyoongea kuna malaki ya watu wametega sikio, wanangojea kipindi ya Dalmas na Solomon Zuli.
Zaidi ya Wakenya milioni 1 actually wanasikiliza right now.
Lakini leo nikiamua nimchukue yule askari ambayo yuko kwa lango pale aje aketi hapo, kila mtu ata tune out.
Very true.
Wanielewa? Sasa makosa inaanzia pale.
Pale pale tu kabla tubadilishe mkondo na kuangazia hao mabingwa ambao wamejiunga na broad based government hii. Mifumo ya vyama vya kisiasa hapa nchini Kenya, unadhani kwamba kuna utepetevu katika mifumo ya vyama vya kisiasa? Kwa sababu kimsingi Farah Maalim anafaa amepoteza kiti cha ubunge cha Dadaab. Ingekuwa ni demokrasia ambayo inafanya kazi kwamba umechaguliwa na chama fulani cha kisiasa kimekuexpel, kumaanisha kwamba kimekufuta katika orodha ya chama hicho. Lakini hilo huenda lisifanyike kwa sababu
Na hapo hapo Dalmas, ni kwamba litafanyika vipi wakati hatuna IEBC?
Naam.
Mheshimiwa Mbogo.
Yana zaidi ya yote, nakumbuka wakati mrengo wa Azimio walikuwa wanasukuma mjadala, na mimi nilikuwa katika ODM, nilikuwa nasukuma mjadala ile ya BBI. One of the issues ilikuwa pale ni ya kwamba kuhakikisha kuna ile loyalty.
Hata juzi maongezi ya juzi ambayo yaliongelewa Bomas kati ya Azimio na serikali, mojawapo ya issues ilikuwa inaongelewa ni mambo ya hiyo party loyalty, kuwa na ile total power ya kumtimua mtu katika chama.
Discipline, sio?
Lakini leo hii tumeona hata mtu yote akiexpeliwa ataenda kotini, process itachukua miaka 3, 4, 5. By the time una realize 5 years imeisha, tunaingia tena katika siasa. Kwa hivyo shida kubwa ni sheria. And that's why wanasheria inafaa warudi watunge sheria ambazo zitahakikisha kuna ile party loyalty. Lakini mara nyingine tena lazima tujue sheria ni msumeno. Ikienda mbele inakata, Tena inakata.
Ikirudi nyuma inakata.
Leo hii tunaona ya kwamba uongozi ya Kenya inadecide na chama za kisiasa. So kwa mfano leo Ruto akitaka kuongoza nchi hii hahitaji kutafuta viongozi 100 na wa ODM. Anamtafuta mtu mmoja peke yake anaitwa Raila Amolo Odinga. Na akishasikizana Raila Amolo Odinga wafanye handshake, au wengine like 100 viongozi, ma MP, ma senator, magavana wote inabidi wafuate mkondo.
Mkondo, ya.
Na wewe ukijaribu kupinga unapigwa nini? Vita.
Mfano ni ODM Zuli.
Yes.
Unakumbuka hao mabingwa kina Jalango wakiwa wanakumbana na
Walipoanza mwanzo mwanzo na Kenya Kwanza.
kushirikiana na Lakini wakati mgombea wa AUC alikwenda kule, hata zile kesi zao zilikufa bwana.
Akasamehewa, akaambiwa haina maneno, acha tuendelee.
Ndivyo ilivyo kwenye siasa. IEBC, Mheshimiwa Steve Mbogo, very thorny issue. Tunaangalia kwamba tumebakia na kama miaka 2 nafikiri kama hatujakosea.
Yeah, almost 2 years,
almost 2 years. Tunazungumzia story ya IEBC mpaka sasa. There is no conversation about IEBC. Tunaendaje kwenye uchaguzi bila tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC?
Na ndio nimekuambia wakati wowote, wajua nchi hii inaongozwa na mifumo ya kisiasa. Na wakati yoyote kuna thorny issue kama hiyo, lazima ujue kuna siasa ambayo inachezwa. Na ukumbuka vizuri sana katika sheria yetu inasema an electoral body ama IEBC itapigisha kura ama ita take part kuongoza kura za nchi ikiwa imekaa kwa ofisi sio chini ya miaka 2.
You know?
Sawa?
Yeah.
Leo tunaongea tuko na kama miaka 2 na miezi kama 3. Na mpaka sasa tunavyoongea saa hizi tuna discuss mambo ya abductions na kadhalika. Kwa hivyo bado hata mambo ya IEBC haijaongelelewa.
Hatujaingilia bado.
Ikiongelewa unasikia oh, kuna watu walipeleka kesi kotini, ndio maana tuna delay. Lakini hizi ni michezo za kisiasa. Tukijaribu sana, na mimi ninavyoona, the easiest tunaweza fanya kura ama tunaweza kuwa na kamati ya IEBC ni mid this year ama towards the end of this year. Na inamaanisha nini? Hawatakuwa wamefikisha ile miaka 2 ambayo wanahitaji.
Tuko behind schedule.
So kumaanisha kisheria itakubaliwa kusongeshwa mbele upigaji wa kura. Kwa hivyo tunaweza kosa hata kupiga kura in the year 2027 sababu ya issue ya IEBC. Na hiyo ndio kitu ambayo watu hawaongei. Kwa hivyo tunaweza jipata tunapiga kura 2028, 2029, you never know.
Na ndo haya mwingine ya Dalmas, nafikiri umekuwa ukiyasikia kuongezea term limit and all that.
Na tumesikia kuna wakati kiongozi Cherargei niliona ameandika mahali akasema tujipange tukipiga kura 2029 ndio mpige kelele. Nikajiuliza huyu anaongea 2029 vipi na ni mwenye buheri wa afya? Ni nini anaongea? Na unajua wanasiasa wakati wote chochote wanachokipanga utajua kwa sababu wanaiongea, lakini wanatumia mafumbo. Kwa hivyo labda Huenda ikawa hivyo.
huenda ikawa hivyo.
Okay. Msikilizaji, dakika 20 baada ya saa 2 kumaanisha kwamba tuna dakika 10 kuweza kuhitimisha kipindi hiki. Muda unakimbia kweli, alivyosema Zuli, wakati mazungumzo yanakuwa kemkem aina hii, muda nao unaamua Unakwenda mbio kweli kweli.
unakwenda mbio tu.
Naomba tusikilize sauti hapa kidogo ya Kagwe, kisha tuulize swali labda moja, alafu tuhitimishe kipindi.
The whole vaccination process is to address the PPR and foot and mouth disease. And I think the most important thing is to involve those involved in the industry, including the members of this house, and say, this is a vaccine. It is being made by KEVEVAPI, who are our own people. We only vaccinate about 10% of our livestock. We want to vaccinate more than that. But the point of the matter is this. The cow, as I said earlier, belongs to an individual. You have a goat. Do you want the goat to be vaccinated? You say, yes, I want to be vaccinated. We vaccinate. You say, no, I don't want my goat to be vaccinated. Sawa. Ala.
Naona we are back to the cases we have reported today.
Back to if you behave abnormally.
Fellow Kenyans.
Fellow Kenyans.
Bwana Mbogo, Kabogo, Kagwe pamoja na Lee sasa wamepatiwa wadhifa wa kuwa waziri.
Na probably pia Kiraitu Murungi is on the way.
Yes.
Probably.
Aha. Are you excited?
Wajua, mimi as a person siwezi sema niko excited. Ni tunatarajia tuone kama watafanya kazi ambazo wamepatiwa. Lakini tukiangalia mazingira ya ile ilisababishwa hawa kupewa kazi, tunaona ni siasa tu. Wajua, nimesema kuna kitu ambaye inaitwa meritocracy. Unampa mtu kazi ile anaijulia. Na ndio nikakupa mfano nikasema wewe ambaye ni mtu wa media leo, Solomon Zuli na Dalmas, nikiwapeleka kuandikisha magari pale kwa gate, mtafanya kosa.
Itakuwa changamoto.
Na nikimleta yule askari hapa hata deliver.
Itakuwa kweli. Atafanya Very true.
Lakini ukiangalia nafasi mingi za kisiasa Kenya hii, kwa sababu ya ukosefu wa sheria nzuri ambazo zita protect na kuendelesha maisha za Wakenya mbele, unapata positions ama nafasi kubwa kubwa za kiserikali hazipatianwi kulingana na uwezefu ya wale watu ama their skills or expertise. Inapeanwa kulingana na chama ya siasa ulipotoka, inapeanwa kulingana na wale ambayo walisupport serikali, inapeanwa kulingana na kabila, inapeanwa kulingana na dini, na pale ndio mahali tunakosea. Ukiangalia hawa viongozi watatu walitokea baada ya Rais William Ruto kukutana na kiongozi rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta. Na hata kabla watangazwe, nafikiri the same same day rumors ilikuwa ishaanza kusikizana. Tulikuwa tushajua ya kwamba kuna ministers wa Uhuru Kenyatta ambao wanaingia katika serikali. So tukiangalia hiyo appointment, it is nothing but politics. Na ukiangalia mchezo wa siasa kulingana vile tunaona na watu wanaongea, wajua sisi tuko kwenye ground, tunasikiza watu, ile maneno watu wanasema. Kila mtu anasema Rais Ruto amepatia hawa watatu hizi kazi ndio aweze kuwanongoneza watu wa Mlima Kenya. Kwa sababu leo watu wengi, wafuasi wengi ambao walipigia hii serikali kura kwa wingi walikuwa watu wa Mlima Kenya. Lakini wengi wanasema hapana, hii serikali inatuumiza zaidi. Kumbuka watu wa Mlima Kenya wengi ndio wafanyi biashara. Watu wa Mlima Kenya wengi ndio walipiga kura. Watu wa Mlima Kenya wengi ndio ambao wanateta zaidi Kenya hii. Kwa hivyo wanasema hapana, sisi hata mkichagua hawa viongozi, sisi tusha make decision yetu. Na rais anacheza siasa. Anajua the more viongozi ataleta, na ndio nimekuambia shida kubwa hapa ni ya kwamba nchi inaongozwa kulingana na the top leadership of political parties ama tribes. Ni siasa za ukabila na siasa za chama. Sasa wewe ukitaka kushinda ni hakikisha utafute kiongozi wa kabila ya Waluhya, utafute kiongozi wa Wajaluo, utafute kiongozi wa Somali, utafute kiongozi wa Kikuyu, wa Meru, wa Turkana, na unapata kiti. Na pale ndio tunapotea. Mimi nasihi mara kwa mara wa Kenya, imefika mahali tu ensure tuko na ile inaitwa political literacy.
Uelewevu wa kisiasa.
Tuelewe ya kwamba kosa moja tunalolifanya na kuleta the wrong people in leadership, it will cost us na maisha ya watoto wetu miaka ingine 20 30.
Aha. Tupokee simu kidogo?
Dakika 6. Tupate simu wawili watatu angalau kabla tujamalizia na Mheshimiwa Steve Mbogo hapa. Na Dalmas, nambari ya simu iko wazi 0719012700, 0719012700 nambari ya kuweza kushirikiana nasi kama yupo tupokee.
Aha. Hello, Radio Maisha hapa.
Halo.
Yes.
Nawapata Dalmas na serikali na wapata mzuri.
Karibu sana.
Ni Cedric Misango kutoka Eldoret Jamboni.
Yes, unasemaje kuhusu kipindi ama una swali?
Anasema wanasiasa wote wanatuchezea karata, lakini wacha tu Mungu atatusaidia 2027.
Asante. Shukran. Wewe anasema ameachia Mungu bwana.
Hello, Radio Maisha.
Salama sana.
Safi kabisa.
Mimi tu niko na maoni. Nyinyi mko na paya sana kwa serikali. Mbona mnapiga sana serikali bana?
Nani hao?
Ukijaribu at least kwa kina serikali bana, kila siku bana, at least mjaribu hata kuleta mtu wa uponye.
Yes.
Maanake watu wakashaka wanaongea mbaya kuhusu serikali, lakini hamtaki kuongelea. Mnaongea tu
Hawataki kuja. Tunawaalika wanahepa hepa tu. Tukualike.
Hapana bana, at least mlikuwa bias.
Sawa.
Unatufanya tuame.
Sema serikali, serikali, mnapiga sana serikali, Dalmas. Hiyo ilikuwa kwa Mheshimiwa Steve Mbogo, eh?
Sijaelewa. And by the way, on a serious note, watu wa serikali si rahisi kuwapata siku hizi.
Kidogo tunajaribu kuwalika.
Wengi wao unapowatafuta.
Wanasema kumtetea rais ni ngumu.
Kweli.
Hivyo ndo wanasema.
Na by the way, kulingana na nafikiri kuna swali limeibuka hapo, Mheshimiwa Steve Mbogo. Uko pro, you are pro Gachagua?
No, mimi ninavyoongea na napiga siasa yangu as an independent leader.
Ah, okay.
Wajua mimi siyuko hapa kuuza sera ya mtu yoyote. Na mara mingi tumekuwa na wewe umesikia nikiongea.
Unasema hujatumwa na mtu.
Mimi sipigi siasa ya kumpigia mtu debe ama kumpiga kiongozi yoyote.
Nafikiri ilikuwa vizuri kuliweka wazi hilo, Dalmas, manake amesema watu wa Gachagua wanagonga sana serikali. Yetu ilikuwa ni kumoderate na kuuliza maswali.
Ama wewe ndio mtu wa Gachagua. Hello Radio Maisha. Yes, vipi?
Poa sana.
Karibu sana Radio Maisha hapo. Unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Isaac Ngare.
Yes.
Karibu sana hizo.
Nashukuru kwa mjadala wenu.
Una swali?
Nimewapata vizuri. Sasa nasema aje?
Yes.
Halo.
Yes, tunakupata, endelea.
Yes, tunakusikia Isaac, eh?
Network.
Okay, kidogo kuna changamoto ya network, pole. Tunaomba radhi kwa hilo. Hello, Radio Maisha hapa.
Hello.
Yes sir.
Habari studioni.
Nzuri kabisa. Nani huyo?
Huyu ni Bernard kutoka Kisumu.
Ehe, Bernard unasemaje?
Hii Kenya yetu huyu kitu inanishangaza ni huyu mambo Junet anaongelea mambo ya Justin Muturi bwana.
Inakushangaza sana eh?
Okay.
Ametoweka huyo. Hello?
Hello.
Yes, karibu.
Habari ya studio?
Nzuri kabisa.
Mnaongea mzuri sana. Na napongeza kipindi.
Jina lako nani lakini uko wapi?
Naitwa Felix Wafula kutoka Webuye.
Asante sana Felix Webuye, asante.
Asante sana.
Tunakupongeza pia kwa kutuazima sikio lako jioni ya leo. Kidogo niseme asubuhi, Dalmas. Hello.
Hello.
Karibu.
Sasa mimi kwa Kenyaleo nauliza hivi.
Yes.
Mambo na Linda Mama, rais aliamua aje? Naona huku hivi Kitale. Naona huku hivi wamama wakienda kujifungua wanalipa 10,000 huko, na mambo ya Linda Mama rais amenyamazia, sijui kulienda aje.
Okay.
Yeah. Nafikiri hilo ni jambo ambalo tutalinakili Dalmas, tutalijadili, wanahusika na masuala ya Tumwalike?
Tutafute mgeni ambaye Tumwalike Harry Kimtai. Harry Kimtai.
Harry Kimtai, PS, ya, PS, tutamwalika yeye aje azungumze.
PS. Si ni PS? Hapa. Nasikia wanapigana na mama kweli kweli bwana.
Na unaona yale mambo yalivyojiri jana. Naona tayari Titi ameshaanza kuzunguka zunguka pale nje kutuashiria kwamba muda wetu umekwisha. Lakini tukimalizia, Mheshimiwa Steve Mbogo, ilivyo sasa ni kwamba Dalmas tu tuseme ukweli na Mheshimiwa Steve Mbogo, kuna fear fulani ambayo imegubika taifa ya kwamba unaweza kuzungumza, kesho ukapatikana wewe pia ni miongoni mwa wale abductees waliochukuliwa. Don't you fear for your life, Mheshimiwa Steve Mbogo, wakati ambapo unazungumza haya?
And do you think Kenyans need to start fearing for their lives?
Wajua, mara mingi nimekuambia na nikasema mara mingi sana. Nikasema hata nyinyi wa Kristo, yule mkombozi ambaye alikuja kuwapigania Yesu Kristo alikufa na miaka 33. Mimi Mbogo nishapitisha ile miaka. Lakini si ati nasema mimi nataka nife, hapana. Hamna mtu anataka kuisha. Bado tuna kazi mingi ya kufanya Kenya hii.
Kweli.
Bado nina wajibu mwingi sana ya kumaliza. Lakini swali ni moja. Mimi ninavyoongea, I believe I'm one of the few leaders ambaye huwa naongea kuhusu changamoto, issues. Wajua, Rome was not built in one day.
Very true.
Leo hii tukiangalia demokrasia yetu ya Kenya, we are about 50-60 years old. Sisi mara mingi tunataka kujilinganisha na kama Amerika na Europe. America is a 400 year old democracy. Kwa hivyo mimi nina imani ya kwamba tukiendelea kuongea, tunaleta changamoto, tutawaeducate watu na ndio kubadilisha nchi. Wajua kuna nchi mingi hapa Afrika ambayo huwezi ongea. Ukienda Uganda huwezi fanya interview kama mimi.
Very true. Very true.
Ukienda nchi zingine hapa huwezi ongea vile ninavyoongea.
Very true.
Lakini tunavyoongea si kwa sababu eti tunamchukia kiongozi yote, hapana. We love our country. Na Kenya ndio biashara yetu na biashara yetu ni Kenya. Sisi changamoto ya any citizen wa Kenya ni inafaa you leave Kenya better than you found it.
Than you found it. Very
Yes.
Okay. Asante Mheshimiwa Steve Mbogo kwa kutenga nafasi kujumuika nasi katika kipindi hiki cha Kenya Leo. Sijui kama una parting shot in 15 seconds.
Mimi ile kitu ningependa kuhisi wa Kenya ni ya kwamba tuamke na tujue ya kwamba leo tupende tusipende, rais wa nchi hii yetu ni His Excellency William Samoei Ruto. Na nimesema katika serikali wanasema aliyeoa baba ndio nani?
Ndo mama.
Aliyeoa mama ndio baba.
Mama ndo baba, ehe.
Yeye leo ndio baba wetu. Kwa hivyo sisi tujiangalie, ana miaka 2. Akiweza kutimiza yale ahadi ambaye alituahidi, ana fursa ingine ya kupigiwa kura. Wakenya wakiona ya kwamba hawezi, it is the right of every Kenyan kumchagua mtu mwingine. Na katika kuchagua mtu mwingine lazima pia tutafute watu ambaye wana maono ya kupeleka nchi yetu mbele. It is time for a change. Sio kusema tu ndio he must go hivyo vile mnasema. Lakini okay, akienda sijasikia mtu akileta solution.
What next? Yeah.
Sijasikia mtu akisema we need someone with these qualities. Sijasikia mtu akisema this is a better card. Hapana. Wale wale wengi ambao tunaambiwa ni wale wale wamekuwa hiyo miaka yote.
Wajua umeanza na tupende tusipende tukaingiza wasiwasi kidogo.
Hapana, yani hiyo ndio ukweli ya mambo.
Haya, ndio ukweli, bila shaka.
Ndio baba. Hata baba kama hatumpendi na ana makosa, Ndio baba.
Bado ndio baba.
Ndio baba.
Na wajua wakati mingi baba pia anaweza ongeleshwa akanyooka na akasaidia watoto wake.
Ukamwambia mzee hapa kidogo mambo hayaendi sawa.
Hapo Haya basi
Haiendi sawa.
Turekebishe.
msikilizaji, naomba tuhitimishie hapo. Asante Mheshimiwa Steve Mbogo. Shukran msikilizaji kuwa nasi kutoka mwanzo hadi sasa. Kipindi bila shaka ni Kenya Leo, kila Alhamisi baada ya taarifa za upeo wa Radio Maisha saa 1. Mimi naitwa Dalmas Sakali.
Naitwa Solomon Zuli kwa niaba ya pia ya producer wetu Joseph Talam. Shukran sana kwa kuweza kufanikisha. Tukutane kesho asubuhi panapo majaliwa Dalmas, kama mwendo wa saa 12 na dakika 50 ndani ya Sepetuko, lakini pia kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 4 asubuhi ndani ya Maisha Concert Friday. Good night, God bless you. Titi Nagwala anaingia na Rumba Republic.